Huu mlima wazee walikuwa naenda una mawe hapa.
Sasa
Mlima wazee walikuwa naenda una mawe wazee.
Mlima upo.
Upo.
Ndo nyumba ya baba yetu nyingine ilikopo kule. Baba alikopa na wanawake watatu.
Ehe.
Kule mlimani kule ndo alikopa anakaa mama mkubwa. Upande wa katikati alikopa anakaa mama mwingine, na huku chini kabisa ndo alikopa anakaa mama yetu sisi.
Mama yenu ndiye alikuwa anakaa chini.
Eh?
Mama ndiye alikuwa anakaa chini.
Chini kabisa huko.
Nyumba ya juu iliyokuwa karibu, yaani kwenye mawe.
Ndio, ni mlima kabisa, mlimani tumejenga kabisa. Yaani mlima uko juu alafu chini kwa hapa.
Ndio maana iona nyumba hiyo.
Ndio.
Eneo hilo naliona ni la nyumbani kwenu.
Ndio.
Yesu. Alikuwa anaabudu nini? Yesu. Yesu. Yesu.
Kuabudu kwa kweli.
Yesu. Kwa sababu kulikuwa na madhabahu, watu wanakuja kwa wakati fulani.
Kumbuka alikopa na rafiki yake mmoja. Alikopa anakuja pale.
Anamfanyia dawa.
Alafu kama mvua hamna, nahisi walikopa wanachukua, kuna kitu zilikopa zinatoka nyoka mbili.
Ehe.
Zikitoka nyoka mbili, wanachinja kondoo na wanatengeneza kama pombe fulani ya asili. Wale nyoka wanatoka pale wanakuja, ile kondoo inapasuliwa katikati. Baada ya kupasuliwa katikati inawekwa pale. Ile nyoka wa kike atachukua upande huu na nyoka wa kiume atachukua upande mwingine. Alafu na ile hamfiki nyumbani. Ile mkimbia sana, hamfiki nyumbani, mvua itakuwa inanyesha kama ukame.
Ndio maana nimekuuliza madhabahu, kwa sababu madhabahu hayo mpaka sasa hivi yanakutesa, yanapambana na wewe, lakini uelewe unapambana nini? Nasema mbona mimi napitia magumu, kila nikitaka kupenya huwa nakutana na vizuizi.
Ni kweli.
Vizuizi vinatoka wapi? Kama ni kuomba, nimeomba, najitoa, lakini bado shida ipo kwenye madhabahu hayo yaliyokuwa kwenye familia.
Ni kweli.
Kwa sababu nyoka hao hawajafa, bado wapo, wanaendelea kuishi.
Mmoja alikuja wakakamata wazungu wakataka kumchukua.
Ehe.
Alifika sehemu ile wazungu walivyokuja, walimtega vizuri na nidhaa kubwa hivi. Wakataka kumchukua. Ile ule mmoja alitokea, alisambaratisha lile nani?
Lile jumba.
Lile jumba waliokuwa wameweka wazungu.
Walikuwa wameweka wale
Na pale kuna kaka yetu aliyobaki pale, anakaa kule kule mlimani mpaka sasa hivi. Yupo. Ndo anakaa kule. Kaka zetu wengine wamehamahama kule, lakini kabaki yeye mwenyewe ndo yuko kule.
Na nyoka zilirudi pale, ziko kule. Ndio sema bana, kwani wazungu waliweza kuwachukua?
Na ni mpaka leo wanakujaga kutaka kuwachukua, lakini serikali ishakuwa imeingilia kati. Hawezi kuwachukua tena.
Wewe nadhani ni nyoka wa kawaida. Ndio maana mzungu naye anawatafuta. Ndio nilikwambia madhabahu ya nyumbani mwa baba yako yalivyokuwa na shida kwenye maisha yako, kwa sababu kuna vitu walikuwa na abudu na hivyo wanapanda kwenye mlima ule, wanafanya ibada zao. Wakamaliza kufanya ibada zao, baada ya muda fulani unaweza kusikia mke fulani alikuwa na mimba imetoweka. Mara sijui kulikuwa na jambo hili, Kuna mnyama amekufa ghafla. Wanaona, yani kwa sababu kuna vitu vyao walikuwa wanafanya matambiko sio ya kawaida.
Ni kweli hata sisi tukiwa tunaenda kuinda, mama yetu mkubwa kuna kitu alivyokuwa anakifanya.
Ehe.
Alichokuwa anafanya, kuna mti alikuwa anauchimba mzizi wake. Alafu tunapewa sisi tunatafuna, alafu anateka mchanga anaurushe kinyume nyume. Kwa hiyo wale wanyama sisi tukienda kulinda hawezi kuona, sisi tunawapiga kirahisi.
Hawawaoni. Mnaenda mnawapiga.
Tunawapiga kirahisi.
So kuna mambo mengi kwenye maisha yetu tunakuwa tunasema tuna nini? Shida iko wapi? Kumbe kuna vitu vigumu vinafuatilia maisha yako, vinatembea na wewe, vinakuzuia, vinakunyang'anya. Sasa unakuwa elewa, unasema hili sielewi, maisha ni magumu.
Kweli.
Lakini nyoka za baba, za nyumba ya baba yako, yani yale madhabahu. Wasa mpaka sasa hivi yapo madhabahu yako hai kabisa, na ndugu yenu ndio waliomfundisha, anajua anachofanya pale. So wewe ni kufungue kwenye vifungo hivyo, waweze kukaa sawa, shughuli zako ziweze kukaa vizuri. Hivi mmemsikia kondoo anakatwa mara mbili, nyoka anapita hapa moja na nyoka anapita.
Sawa kabisa.
Anapokuambia nyoka sio nyoka ya kawaida, ukumtazama tu, yani mbio utayopiga.
Haung'ati wale.
Hawanyate, lakini anavyolingana.
Wanakuja paka pale wanachukua kama kawaida.
Wanachukua nyama.
Nyama wanachukua nyama.
Unaona anabeba kondoo upande mzima.
Na ile
We nyoka tangu lini uone nyoka anabeba mpande wa soko mapolini? Mbebeshe kondoo uone. Yale ni watu waliobadilika kuwa nyoka, waliokuwa naishi zamani, zamani, enzi vizazi na vizazi vya zamani sana. Watu walikuwa wanawabadilisha, badala ya kuwazika wanabadilishwa. Na hiyo tabia uliikuta nyumbani kwamba watu wanabadilishwa, wakozikwa, wanazikwa na vitu alafu baadaye wanabadilika. Kadri wanavyozidi muda unavyoenda wanatoka.
ni kijiji kama kijiji kizima nilikopa naona hivyo, wanakuja wanakusanyika, tunaenda kuomba mvua pale. Ya basi lazima ichinjwe kondoo pale, wanachukua.
Yesu, njoo.
Wanakunywa na ile pombe kienyeji iliyotengenezwa pale, ndo wanakunywa kidogo, wala nyoka wanarudi.
Nyoka anakunywa kidogo kwenye pombe ile.
Ile pombe iliyotengenezwa anakunywa ya asili.
Anakunywa. Kwa kutumia mrija au?
Wanakuja tu imewekewa kwenye kichungu fulani kiko kama hivi. Kwa mmoja anawekewa pale, mmoja anawekewa pale. Hawang'ati wale wanakuja. Ila amfiki nyumbani mvua ishanyesha.
Sasa kwani wewe ulikuwa unawasogelea?
Si tunasogelea tengati kwanza. Tushazoea hata tukawakuta hapo sisi hatufanyi chochote.
Sasa si wa familia.
Tunaruka, unaweza ukamruka tu ukaondoka zako. Hakung'ati chochote. Na hakufanyi chochote kwanza.
Sasa mtu atanyata ndugu yake. Hebu tuseme ukweli. Ndugu yako atamnyata. Sio namjua. Akija ananyanyua kichwa tu kidogo, wewe unaendelea. Yesu, Yesu. Ori. Kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu naomba fungua maisha yake, mkomboe, apate uzima, apate mwelekeo mpya kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Amina.
Hivi mke yuko wapi?
Mimi mke wangu alinitoroka. Aliniambia.
Baada ya kuona nyoka.
Sio huyo.
Aliona nyoka ni ipi?
Huyo hajawahi kuiona nyoka. Wala nyumbani kwetu hajawahi kufika mwanamke yote niliokaa naye.
Yes.
Kila nikitaka kuwapeleka nyumbani kwetu, kuna kitu huwa kinazuia.
Ni nini?
Mimi mwanamke wangu napatana naye kati hajazaa. Napatana naye. Akishazaa tu ugomvi unaanzia hapo.
Kwa maana wewe ukutakiwa kuzaa.
Yaani ugomvi unaanzia hapo. Hata niseme nini, yaani anisikii chochote.
Kama hajazaa,
yaani naishi naye vizuri sana.
Sasa ubaya, hakuna mwanamke asiozaa. Sasa utafanyaje hapo?
ugomvi unaanzia Dada yangu anaweza akaja akaniambia mwanamke sio mwanamke. Achana naye. Nishai kumwacha mwanamke mmoja alafu akamchukua yeye akawa anakaa naye.
Dada yako? Yeye anamhudumia?
Anakaa naye nyumbani kwake anamfanyia kazi. Lakini mimi kacheni ambia mwanamke akufai, achana naye.
Yesu, ne. Haleluya. Yesu. Mungu ndo mwema.
Amina.
Mungu atakutengeneza utaoa.
Amen.
Hakuna shida.
Amen.
Yesu akushindie vita vyako.
Amen.
Amen. Wewe unasema napita. Wewe hujapita, umepita wapi? Wewe nyumbani kwenu kuna kichuguu tu. Kachuguu.